Ndio.
Kuona Bwana Yesu siku ya leo ndiye alipata mateso msalabani, kama jinsi simba walipopata mateso ndani ya Misri dhidi ya Almasri, lakini mwisho wa siku Bwana Yesu akapata ukombozi, na nafikiri tumekombolewa kama jinsi simba nao walipopata ukombozi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Mm. Mm. Ndio.
Nafikiri wana Simba wamezidi kukombolewa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kuiona siku ya leo ya Ijumaa Kuu, Wakristo wote wamekaa kimya na ishu la kula nyama imetamatika rasmi.
Mm. Usile nyama siku ya Ijumaa Kuu.
Nafikiri mpaka kesho kutwa hapo tunapokula biriani, Wakristo wote tuungane kwenye hii Pasaka.
Eh.
Na mlete habari leo.
Ehe.
Kuna habari gani leo?
Leo katika ligi kuu kulikuwa kuna michezo miwili ikiendelea, ambapo mchezo wa kwanza ni Tanzania Prison dhidi ya JKT. Na mchezo huu umeweza kuchezeka katika uwanja wa Sokoine kule Mbeya. Tuangazie huu mchezo ambapo mpaka dakika 90 zinakamilika.
Tanzania Prisons ni timu ya watu wa Mbeya.
Ilikuwa leo maafande dabi.
Leo mafande dabi. Kwa hiyo Tanzania Prisons ni ya JKT. Ni wote makamanda leo wameweza kuvamia uwanja wa Mbeya pale, Mbeya Town pale.
Ndio. Ndio.
Mimi mara nyingi sana huwa naipa supporting sana timu ya JKT kutokana kwamba sasa hivi kiwango chao kiko chanya sana.
Mm.
Sasa sijui leo nini kilichowakuta ndani ya uwanja wa Mbeya, sijui ni uwanja, kwa sababu JKT ukimuona kwenye uwanja wake anakuwa mkali kama simba kaibiwa mtoto wake.
Mm. Mm. Mm.
Nafikiri ni uwanja leo umemfanya JKT aweze kubro na Tanzania Prison. Tanzania Prison wameingia kwenye, kwanza hawakutaka kuleteana ubishi, sababu wale ni makamanda.
Lakini Mm.
Tambua wakikutana mmoja wapo lazima afanyaje? Lazima afeli.
Mm.
Mimi nilitabiri mwanzo kabla ya mchezo nikasema kwamba JKT ni lazima anaenda kurudi na pointi 3.
Ndio. Pointi 3.
Lakini Tanzania Prison ni
Ukuitazamia kwamba utakuwa ni mchezo mgumu.
sikutazamia kutokana na Tanzania Prison. Hata ukicheki kwenye msimamo wa ligi kuu ni dabi yao, lakini ukicheki kwenye msimamo Tanzania Prisons iko nafasi ya chini, si ndio?
Ndio. Lakini hii si dabi yao. Ndio, ndio.
JKT iko nafasi ya juu.
Katikati hapo. Ndio.
Yeah, yes. Kwa hiyo sikuona sababu ya JKT kushindwa ndani ya Tanzania Prison, kwa sababu Tanzania Prison ukitazama hata usajili wake ni tofauti na JKT.
Na JKT Profesa hapa hapo dakika 45 za mwanzo mpaka JKT na Prison wanaenda mapumziko, JKT alikuwa mbele kwa goli 2-0.
JKT kasajili
Lakini baada ya dakika 45 walivyorejea kipindi cha pili, Prison akaweza kuweka goli la kwanza, goli la pili, mpaka dakika 90 zinakamilika pale, mwamuzi anamaliza mpira ni goli 3-2. JKT ameweza kupoteza huu mchezo na alikuwa tayari kashajipa imani kwamba hapa naweza kutoka na pointi 3, lakini waliposawazisha la pili akasema basi na matumaini ya pointi 1, lakini dakika 90 kama mpira ulivyokuwa na matokeo, tunaona Prison akipata pointi 3 akiwa nyumbani na JKT akipoteza pointi mbele ya Wajelajela.
Mimi naona tu kwanza Tanzania Prisons, ya mashabiki wa Young Africans, mashabiki wa Simba wana haki sasa ya kuweza kuamka vizuri, kuifanya JKT leo ilivyopokea kipigo ndani ya Tanzania Prisons itakuwa imeshushwa thamani.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Hata wanapoingia kwenye kombe la CRDB Federation watakuwa tena hawana nguvu.
Mm.
Lakini leo wangepata pointi 3 JKT, tambua wangepata morali mkubwa sana kuingia kwenye kinyang'anyiro cha nusu fainali ya kombe la CRDB kwa kujiamini sana kwamba yani tutakaye kutana naye sasa hivi mbele yetu ni lazima tumwadhibu.
Ndio. Ndio. Wangeingia kwa kujiamini sana. Ndio. Ndio.
Lakini kwa leo jinsi walivyopokea kipigo, sidhani kama tena ile morali tena itakuwepo.
Mm. Itakuwa ndio.
Nafikiri anakutana na Young Africans, ndio JKT kwenye kombe la CRDB na Young Africans.
Nani? Ndio. CRDB anakutana na Young Africans. Ndio.
Kwa hiyo nafikiri kapunguzwa kidogo morali. Kwa hiyo wana Yanga wote, mashabiki wa Yanga wamsifu sana Tanzania Prisons kwa kuweza kumpunguza makali JKT.
Mm. JKT.
Yeah.
Lakini pia hakukuwa na mchezo huo, kulikuwa na mchezo mwingine ambapo KMC akiwa nyumbani kwake katika ardhi yake pale Mwenge akiwa akimkaribisha Dodoma Jiji, na mpaka dakika 90 zinakamilika KMC akiondoka na ushindi wa goli 2-1 na akijinasua nafasi zile ambazo sio nzuri.
KMC Nyumbani kwake mara nyingi sana huwa hapendi kupoteza, hasa kwa timu hizi ndogo ndogo ambazo zimeizunguka ligi yetu hii ya Tanzania. Huwa anajitahidi sana kuforce kutokana kwanza ule ni uwanja wake binafsi ambaye katia nguvu nyingi kuweza kuukarabati. Ni wananchi wa Kinondoni wale chini ya mkuu wao wa wilaya wa pale wamepambana kuhakikisha ule uwanja unakuwa uko salama na ule ni uwanja wao na pale ndio nyumbani kwao. Sasa ni ngumu sana JKT akikutana na timu ambayo inaweza kuchezea kwenye uwanja wake, ni ngumu sana kupoteza. Huwa anajitahidi kwa hali na mali ili aweze kutoka na pointi 3. Lakini ukitazama Dodoma Jiji naye pia hapa pia ni nyumbani kwake, ametoka makao makuu ya Dodoma kaja kucheza hapa Dar es Salaam. Tambua naye leo kama ni dabi, kwa sababu wote ni wa makao hapa Dar es Salaam pamoja na Dodoma. Kwa hiyo walikuwa wana msuguano mkubwa na ndio maana umeona matokeo yao jinsi walivyopata.
Ndio. Utofauti ni mdogo sana.
Utofauti ni mdogo sana. Kwa hiyo ukiwatazama wale wote ni watoto wa majiji. Yaani wote ni watoto wa mjini. Ukiangalia Dodoma ni mtoto wa town, lakini huko nako pia KMC ni mtoto wa town na yuko nyumbani kwake.
Mtoto wa town.
Kwa hiyo ndio maana utofauti wao umekuwa mdogo, isipokuwa kwamba Dodoma wamefanya uzembe sana kutokumfunga KMC. Kwa sababu tambua Dodoma ana usajili mkubwa kuliko hata KMC. KMC ana vijana wengi wa ndani hapa ambao kutoka under 20 wameweza kuungana kwenye klabu cha KMC, wamekuza, lakini ingawa wengine wametoka kwenye vilabu tofauti tofauti wamekuja hapa kuchezea KMC. Kwa hiyo Dodoma wamefanya upuuzi mkubwa sana. Yaani wameshindwa kupata pointi 3 wakati zilikuwa ni za wazi kabisa, ni za bure kabisa. Na hata ukiangalia mchezo wao jinsi walivyokuwa wanacheza kati ya Dodoma Jiji na KMC, Dodoma Jiji walichukua advantage kubwa sana ya kuweza kumiliki mpira na kuweza kupata matokeo, lakini wameweza kuchemka.
Matokeo.
Sijajua yule kocha wa Dodoma Jiji, mimi binafsi huwa simuelewagi, yani anashindwa kuchukua pointi 3 kwenye mechi ambayo nyepesi, lakini mechi ngumu huwa anakomaa, anatoa sare.
Ameweza. Hata sare.
Yes. Kwa hiyo yote kwa yote ni wapongeze kwa sababu wote ni watoto wa mjini. Watoto wa mjini sio mbaya. Mtoto wa Dar es Salaam kaachua pointi 3. Wa Dodoma Jiji aende makao makuu kule akatulia, angalie nafasi nyingine tena.
Ligi kuu inazidi kuwa ya moto licha ya kuwa Prison ameweza kupata matokeo dhidi ya JKT, lakini bado yupo nafasi nzuri, yupo nafasi ya 14. Ukiangalia ni michezo 27 ambayo kashaicheza, bado michezo mitatu.
Nani? Huyu ni Prison, eh?
Prison ndio.
Prison ya Mbeya.
Baada ya kuweza kuangazia michezo hii ya leo, Yanga ameanza safari huko akielekea kule Babati, mchezo wa dhidi ya Fountain. Na Fountain wapo katika, wanasema kwamba watajipanga kama walivyojipanga wakacheza na Simba.
Nafikiri Fountain Gate walimsumbua sana huyu jamaa. Huyu jamaa ambaye anayetuwakilisha hapa Tanzania kimataifa.
Kimataifa.
Sasa Prison nini Fountain Gate ni wasumbufu sana hasa kwenye uwanja wao.
Fountain ndio.
Young Africans wakienda kichwa kichwa kwamba sisi tutakayekutana na mtu yeyote mbele yetu tunamwadhibu. Sio kweli. Wahakikishe kwamba Tanzania Prisons waende kwa tahadhari sana. Kocha nani huyu?
Milodi Hamdi.
Miludi sio Milaudi Hamdi ni aende kwa akili, lakini pia alikuwa nyanda zile za Singida nafikiri kipindi kile marafiki zake walikuwa ni watu wa Babati kule Fountain Gate.
Milodi Hamdi ndio.
Ya, kocha ana urafiki mkubwa sana na kocha wa Babati. Kwa hiyo mimi nafikiri tu Young Africans waweze kwenda kwa tahadhari. Fountain Gate ni timu ambayo kila mtu anaiona, ni timu ambacho kinasumbua sana hasa kwenye uwanja wake, lakini kikiingia ugenini mara nyingi sana huwa kinapigwa sana na timu. Hata tuliona pia Azam ilimpiga, tuliona pia Simba alimpiga, ingawa kinani nani, lakini namba 10.
Na kwenye msimamo yuko namba 10 hapo.
Ndio maana mimi nakwambia Fountain Gate sio kijitimu ambacho unaweza kukidharau wakishika kama labda sijui KMC sijui nini.
Ndio. Katika timu ndogo.
Hapana, yani ni lazima Young Africans waende huku wamejifunga msuli, mashabiki, wanachama wahakikishe kwamba wahakikishe wanaisupport timu yao Young Africans kutia moyo ili waweze kurudi na pointi 3.
Na ukiangalia wapo ugenini. Ndio.
Lakini bila hivyo ni timu ambayo tambua kwanza pacha yake wa Fountain Gate Ni Simba. Umeelewa?
Mm.
Rafiki wa Fountain Gate ni Simba. Kwa hiyo yani tarehe ngapi? Tarehe 20 na Tarehe 21.
Tarehe 21. Ndio.
Hakutokuwa na salia mtume kwenye ishu ya Fountain Gate kirahisi rahisi na Young Africans. Wanaubia mkubwa na Mo. Yaani Fountain Gate ni rafiki wa Simba.